Alivyoweza kutengeneza kwa sababu yangu, hivyo na mimi ameniacha kwenye shida hii. Pana shughuli ngumu sana. Yeah. Hallelujah. Oh, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana ananyosha mapito, ananyosha ili nimjue sana. Najua yeye, najua yeye, najua yeye anatengeneza kama alivyoweza kutengeneza kwa sababu yangu, hivyo na mimi ameniacha kwenye shida hii. Pana shughuli ngumu sana kutengeneza njia kwa ajili ya mtu mwingine. Kilichomgharimu Yesu pale msalabani, kilichogharimu wanafunzi wa Yesu waliposulubiwa, ilikuwa ni kutengeneza maisha ya watu wengine ili wasiweze kuishi katika uovu.
Hatutaki ushoga.
Nami leo hii nilitengenezewa njia ili nisiweze kuishi katikati ya madhambi. Hivyo najua hata leo yuko kuwatengenezea wengine. Najua anatengeneza njia. Yesu, Yesu. Hey, hata mimi yani pasa nitengeneze, hata kama nitapita kwenye maumivu, bado inanipasa, kwa sababu naye aliumia. Oh, ai, wote waliotengeneza njia hawakutengeneza kirahisi kabisa kama tunavyodhani. Ukisoma Ayubu sura ya 29 mstari wa 16 unasema kwamba oi, nalikuwa baba kwa muhitaji na dawa ya mtu nisiyemjua. Pia hiyo nalichunguza, nami nilizivunja taya za wasio haki na kumpokonya mawindo katika meno yake. Sio kwamba Ayubu alikuwa haoni hatari iliyopo, bali ni ule wivu wa Bwana kwenye moyo wake ndio uliomfanya amtengeneze Bwana njia. Nami najua sana, nami Mungu nitie nguvu, nisaidie hata wengine.
Onyesha njia Bwana, umenionyesha njia Bwana, nisaidie nami nionyeshe wengine. E Baba. Hakuna aliyeweza kulitukuza jina lako duniani akiwa bado hajapitia maumivu makali. Ukisoma Yeremia sura ya 20 mstari ule wa 7, Yeremia anasema, E Bwana, umenihada nami nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu ni dhihaki, maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. NAJUA kutengeneza njia yako sio rahisi kwa wanadamu walioharibika hawa. Wewe ulikuwa na moyo wa ajabu, wewe ulikuwa na moyo wa ajabu sana kutengeneza tena katikati ya mwanadamu uliyemuumba mwenyewe, bado alikuletea jeuri. E Baba, nami nishike mkono hata katikati ya mateso, nionyeshe mkono wako. E Baba, najua wanitengenezea njia, we Yesu, e Baba, Bwana, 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 we unatengeneza. Mimi nakuomba tena na tena, mimi nakuomba tena na tena, unishike Baba unapotengeneza njia hii. E Baba we, najua nipo katikati ya maumivu makali sana. E Baba wewe unatengeneza. E Baba wewe, na wewe ni kushauri ndugu yangu, wala usikate tamaa unapopitia magumu. Ni afadhali kustahimili, ni heri ukastahimili kwa sababu ya kutenda mema kuliko kustahimili kwa sababu ya kutenda mabaya. Wewe jua jambo moja, jua jambo moja, jua jambo moja, Yesu anatengeneza njia kwa ajili yako, hata kama ina maumivu makali, bado vumilia vyovyote. Afadhali uvumilie wakati unatenda mema kuliko uvumilie ukiwa unatenda mabaya. Nami leo hii nilitengenezewa njia ili nisiweze kuishi katikati ya madhambi. Hivyo najua hata leo yuko kuwatengenezea wengine. Najua anatengeneza njia. Yesu, Kama nitapita kwenye maumivu, bado inanipasa, kwa sababu naye aliumia. Oh. Ai. Wote waliotengeneza njia hawakutengeneza kirahisi kabisa kama tunavyodhani. Ukisoma Ayubu sura ya 29 mstari wa 16 unasema kwamba oi, nalikuwa baba kwa muhitaji na dawa ya mtu nisiyemjua, pia hiyo nalichunguza, nami nilizivunja taya za wasio haki.
Inatosha mateso haya.
Ewe Yesu, Yesu, Bwana Yesu, Yesu, nakuita.
Inatosha